Ni Jumatatu tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2023. Karibu sana kwenye Sports Gear Isiyogawa Jose Julius, ambao tunakutana hapa hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tukizipull zile gia kali za moto za kimichezo. Lakini kwenye kuzipull hizi gia za moto leo hii nitakuwa na Ayubu Mgando na Raymond Elias. Leo kuna AKA.
Kisa?
Nimeamua tu YN.
Kisa nini?
Ayubu Mgando, si inatosha au haitoshi kutambulisha?
Uko salama mzee wangu?
Haitoshi kutambulisha?
Uko salama?
Ayubu.
Uko salama?
Alhamdulillah.
Nashukuru.
Niko salama.
Hivi wanawake wanapata ngiri ama ni wanaume tu?
Yani where does that come from?
Mbona niuliza swala la kitabibu kaka?
Wanawake nao wanapata ngiri ama ni sisi tu wanaume?
Hiyo inatokea wapi yani? Mbona sijaelewa imetokea wapi hiyo?
Au jana umeloa sana?
Jana bwana nilikuwa
Sasa yani umeloa afu unaulizia mwanamke kupata ngiri. Sasa umeloa wewe afu umeulizia kwamba mwanamke anapata ngiri.
sababu mimi nilipata ngiri. Mimi nilipata ngiri. Sasa nilikuwa nataka nijuze na wale waliokuwepo pale na wanawake walipata ngiri kama mimi.
Pole. Pole.
Hayo magonjwa fulani hivi.
Asante.
Ngiri bwana ni wa kiume tu, sio wanawake.
Kwa wanawake wapati ngiri. Wao wana chango.
Wanawake wana chango, sio ngiri.
Chango ndo nini tena? Chango ndo nini?
Basi jana mimi nilipata ngiri.
Pole sana, pole.
Asante.
Nilikuona pale mbele na kifua nini?
Kifua wazi.
Kifua wazi pale unashangilia.
Mimi si ndio ile nilikuwa nimepiga ile ya wapi? Nilikuwa hapo kwa mbele pale kifua wazi. Alafu mimi nilikuwa na ule mgomba mkubwa ule. Nilikuwa na udunda pale.
Ni jambo la heri kama ulifanikiwa yote hayo, kwa sababu tuandikiwa tutume salamu za pole pia kwa familia ambayo ilimpoteza mmoja wa wadau wa mpira ambao alijitokeza jana alafu akapoteza maisha kutokana na lile vurumati lililotokea la kuingia uwanjani.
Ila Waarabu kweli kabisa kabisa.
Pole kwa familia na Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema.
Na
Amin, amin.
Amen.
majeruhi yapone haraka.
Na
Yeah.
Kuna majeruhi pia.
majeruhi pia wapo.
Lakini good thing pia nimeona taarifa ya Ummy Mwalimu amesema majeruhi wamebakia 10 pekee hospitali.
Yeah,
Jambo la heri.
Yeah.
jambo la heri, yeah, jambo la heri kweli kabisa.
Yeah, sana.
Ifikie muda asibaki hata mmoja, wote warejee majumbani.
Yeah.
Kabisa. Ila tuache, tuishie hapo.
Tuishie hapo.
Wewe au ngiri inakusumbua mpaka sasa hivi? Au imepanda?
Mi bado siko sawa. Mi bado siko.
Amekunywa chai.
Imeshapanda, imeshapanda juu.
Kulikuwa na vitu viwili. Kulikuwa na vitu viwili jana. Mimi nimetoka uwanjani nikiwa na vitu viwili. Ngiri na maumivu.
Au ukijumlisha
Ngiri na maumivu. Maumivu ya mvua ndio yakaleta ngiri.
Yani mvua ilivyokuwa inapiga ile baridi, nataka nikapima na pneumonia nikitoka hapa. Kwa sababu mvua, baridi ikasababisha ngiri na nahisi na pneumonia, kifua kinaniuma.
Okay.
Alafu na wale Waarabu.
Na Waarabu nao pia.
kuna kitu nakitafuta.
Wahda, wahda, alafu kuna thalatha, kuna hamsa. Waarabu bwana. Tuendelee
Haya bwana, hao ndio Waarabu. Lakini kama wewe uliweka ubashiri wako mzuri kabisa kwa kupitia Playmaster, kupitia PMBet kwenye promotion yetu kubwa ya Royal Sport, sasa hivi utakuwa unachekelea tu kile kitita kizito ambacho umekipata kutoka PMBet kwa wale walioweza kuweka bashiri zao vizuri, sababu kubeti na kwenyewe bwana kunahitaji uwe na jicho la tatu.
kabisa.
Kwa hiyo wale waliokuwa na jicho la tatu wakaondoka na kitita.
Wakina Ayubu wa jicho la tatu.
Uliua we, usiniambie muondoka na kitita alafu alienda kifua wazi.
Ayubu simnafiki, simnafiki.
Mimi kama Morrison. Mimi kama Morrison.
Yaani kawaua afu katumia jicho lake la tatu kuangalia mechi inaisha.
Mimi hilo jicho la tatu linakaa wapi?
Sasa si maono
Tafrani kijana.
si hilo ulilotumia kushinda mkeka.
Jicho la tatu limekalia wapi?
Yaani wewe kwa macho ya kawaida, kwa macho ya nyama huwezi ukaliona.
Hilo jicho la tatu liko wapi?
Ila wewe unalo jicho la tatu.
Mimi natoka kwenye set. Mimi natoka kwenye set. Jicho la tatu langu limekalia wapi?
Jicho la tatu nakuaga hapa, alionekani.
Limekalia hapa.
Yaani kwa macho ya nyama
Mbona mimi sina jicho?
Alionekani.
huwezi ukaliona, ila wewe unalo ambao umelitumia kumuua jana.
Wewe una jicho la tatu.
Mimi sina. Mimi sijashinda.
Justa jicho la tatu una.
Mimi sijashinda.
Mi sina, sijashinda.
Ningekuwa nalo mimi ningeshinda.
Sasa kwa nini mnanilazimisha mimi na
Wewe si
Sasa wewe si ndio
jicho la tatu? Mimi
umeshinda.
umeshinda?
sijashinda, mimi sijashinda ila nimemuua. Mimi kweli.
Sasa umemuua tayari umeshinda Ayubu.
Si Liverpool kilaza?
Sasa wewe kweli na akili zako.
Liverpool si kama ndugu yetu, kipa katoka.
Mimi nilikuwa nakuheshimu sana.
Liverpool kama ndugu yetu, utindio, kipa katoka.
Basi lakini jambo zuri ni kwamba kila wiki vitita vinatoka vya kutosha sana kupitia Royal Sports, lakini simu 4 zinatoka kwa wiki pamoja na bodaboda moja aina ya Boxer zinatoka kwa wiki. Hii ni promotion ya wiki. Lakini kwenye Royal Sports ambapo tunasema kilele chake ni mwezi wa 6, gari aina ya ST itatoka.
Kwa hiyo watu waendelee kupambania nafasi hizo. Wale wanaondoka na bodaboda kila wiki hongereni. Kuna mwana bwana ameondoka na bodaboda hizi mbili.
Mtaji wa kutosha huo. Mtaji wa kutosha. Wewe unakaa tu sehemu unakula kula zako pweza, unakunywa mchuzi, una msuli, unakula kula miogo na karanga.
Umevaa zako msuli na vest.
Hivi Ayubu, ile pa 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 unapigiwa simu na Playmaster, bwana umejishindia bodaboda. Nani unampa taarifa ya kwanza kabisa?
Hakuna kumpa kwa sababu wote wanafahamu.
Hata nani yule?
Nani? Yaani hakuna kumpa. Sasa ndo atajifanya ananipenda sana. Kwa sababu sana anajua kuna mtaji. Yaani mimi sasa hivi vitu vyangu natumia mwenyewe. Yaani men alone. Men alone. Self love.
Na wewe Raymond, nani unampigia simu wa kwanza kabisa?
Ah, mama.
Mama kutoka Mbeya.
Mama. Yaani inabidi aje kwanza apande. Yaani yeye ndo aniendeshe, yaani atakapokuja kuchukua hapa mzigo yeye akae mbele.
Ila bi mkubwa akija aje na maparachichi.
Tunapiga. Ah, sasa huu ndo msimu wake kaka.
Na
Yaani anaweza kaja na lori.
aje na maparachichi.
We.
Lori imejaa maparachichi.
Taweza tukafungua hata biashara.
Basi sawa bwana, sisi hapo mtu tatu hizi tunaenda kuipull gia moja na ya kwanza kabisa, sio gia moja, gia ya kwanza ambayo tumekuandalia leo hii. Tunaipull gia nambari 1 tukizungumza game ya Young Africans dhidi ya USM Alger, finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. First leg ikachezwa kwa siku ya jana, na Yanga kapoteza akiwa nyumbani magoli 2-1. Tunasema nilikuwa naangalia ile game, alafu lile goli la Mayele, bonge moja la goli lilivyoingia vile, I say nilishangilia sana. Unajua nilishangilia? Yaani nilishangilia si like sijamaliza kushangilia.
Chuma.
Chuma inarudi.
Umeumia?
Yes, nimeumia.
Umeumia?
Yeah.
Wewe ni timu gani?
What do you mean?
Sauti yako tu, sauti yako tu Ayubu.
Wewe ni timu gani?
Sauti yako tu nikiangalia kwa jicho sura tatu, kwa macho yangu ya nyama mawili, kuna maumivu fulani unayo kwa chini.
Tanzania.
Mimi napataje maumivu kwa chini?
Yaani kwa chini kwamba ulivyozungumza unamuuliza mwenzako kama aliumia.
Kwa nini usiseme napata maumivu kwa juu? Kwa nini wewe unapata
Haya
Kuna
maumivu kwa chini?
bwana.
maumivu fulani unayo pia
Da.
Mimi sina maumivu.
uliyapitia kutokana na goli mbili.
Sina maumivu.
Sasa mimi nimeumia.
Sina maumivu.
Mimi nimeumia.
Mabao 2-1 obvious, kila Mtanzania kuna namna fulani una maumivu, unapata maumivu kwa chini.
Yusta ni mzalendo. Wewe ni mzalendo. Umeumia. Najua mpata maumivu kwa chini. Mzalendo.
Yes, actually mimi nimeumia.
Mzalendo.
Tulikuwa timu Tanzania jana.
Mzalendo FC.
Team Young Africans.
Yeah.
Team kwenye bendera ya Tanzania sidhani kama kuna rangi nyekundu.
Young Africans. What?
Kwenye bendera ya Tanzania sidhani kama kuna rangi nyekundu.
Yaani wetu sikuoni tumepigana vita.
Unataka useme nini? Yaani kwenye rangi nyekundu imeingiaje?
Basi mimi nimeongea.
Kwamba kwenye bendera kuna njano.
Aha. Sasa hebu tuanze nadhani hakuna mtu ambaye afahamu kama Yanga amepoteza.
Hivi tutumie neno gani? Kupoteza ama kukandwa?
Ile ni adhabu ndogo.
Adhabu ndogo eh?
Adhabu ndogo yaani adhabu ndogo wameipata kutoka kwa USM Alger, na kitu kikubwa ambacho
Lapsha lapsha za hapa na pale. Mbona kama unaongea sauti ndogo? Yaani hebu ongea yaani au unaona maumivu kwa chini?
Tuanzie hapa. Hivi ile siku ambayo tulikuwa tunaizungumza game tulikuwa na Raymond hapa eh? Tulikuwa na wewe.
Yeah. Yeah.
Tulianza kuzungumza kukosekana kwa Aucho, Khalid Aucho.
Of course.
Impact yake tuanzie hapo hebu.
eneo la midfield obvious lilikosa utulivu, hasa first half hakukuwa na utulivu wote ule, na mtu ambaye amekuwa akifanya kazi hiyo kwa ubora mkubwa ni Khalid Aucho. Pale ambapo timu inakuwa under pressure, yeye amekuwa akiuhitaji mpira, amekuwa anajua pa kupeleka mpira wakati gani, lakini pia nafasi ambazo amekuwa akikaa ili kureceive mpira jana ndo zimeamua eneo la midfield na ikawafanya USM Alger wawe wanacheza kwa ubora mkubwa, kwa sababu wao walikuwa wakiwin mpira obvious, hawataki hata kukaa nao, wana throw, wanatupa kwenye maeneo, kwenye flanks au katikati ili waweze kukimbizana, kwa sababu walikuwa wamesha dominate eneo hilo, na ukosekanaji wa Khalid Aucho ni big miss, na kila mtu aliona. Kama Aucho angekuwepo, nafikiri composure ingekuwepo eneo la midfield, yani Kibangala pamoja na Mdail wajitahidi kwa level zao, lakini kwa jicho la kiufundi mechi kuna mhitaji sana Khalid, na hata kwenye second leg it will be a very big miss. Na Nabi anatamani kama ingewezekana angeweza kubadilisha mchezaji mmoja atoke yeye ndo abaki, basi ingeweza kufanyika hivyo, kwa sababu without Khalid Aucho walionekana lost eneo la midfield.
Okay. Walionekana lost.
Yeah, of course. Of course, it's a big miss. Na unajua Khalid Aucho pale timu inapokuwa under pressure, mara nyingi yeye ndio huwa anawacompose wale watu wengine. Lakini Kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuweza kung'amua space, yani zile nafasi na kuweza kusogea kutengeneza option kwa mchezaji mwenzie. Hicho ndio kitu ambacho kwa kina miss. Mwangalie yani Kibangala Litombo, mwangalie Mudathir.
Mudahi
Hawa wote si wazuri kwenye space management. Khalid Aucho ni master, na ile haiji tu kwa bahati mbaya, inakuja kwa sababu wachezaji wengi ambao hawana nishati, hawana speed, mara nyingi huwa wana capitalize kwenye zile nafasi, wao wanacheza kwenye nafasi tu. Ndicho kitu ambacho Khalid Aucho anakiofa na kutengeneza option, yani zile pembe tatu. Angalia Yanga akicheza na Khalid Aucho na Yanga akicheza bila Khalid Aucho, inakuwa ni Yanga mbili tofauti, kwa sababu zile option, kupeana option kwa wachezaji inakuwa ni ngumu sana. Tunamsema mara nyingi Aziz Ki perform, Aziz Ki perform. Aziz Ki akicheza na midfielders wawili ambao technically hawako vizuri, obviously Aziz Ki huwezi kumuona kwenye mchezo, kwa sababu atalazimika aje chini na atakosa mtu ambaye atakuwa anasogea, yule ambaye atakuja.
Okay.
Aziz Ki ni mtu ambaye nipe nikupe, nione nafasi nikimbie. Kwa anapokosa mchezaji yule wa kumsogelea, wa kumpa option, ina maana yeye sasa atakuwa ana dribble tu, ana dribble. Ndio maana anasema yule ana dribble afu final pass hakuna kitu, kwa sababu anakosa mtu ambaye wa kumrahisishia mambo kuanzia chini. Ina maana yeye ndio jana alikuwa anatakiwa afanye masuala yote ya creativity, of which hakuweza kucreate vitu, hakuweza kufanya mambo yatokee. Yanga hatari zote ambazo walizifanya ni mipira mirefu kwenye channels, mipira mirefu, diagonal balls kwenda kwa mpinzani, lakini ile kwamba tunaanza mchakato kuanzia nyuma, Yanga hawakuweza kuwa na hiyo option kwa sababu midfielders wao ni wanatoa nishati zaidi kuliko ubunifu na utulivu wa kiufundi. Hapo ndipo Khalid Aucho anapoingia, the way anavyoiamuru Yanga icheze kwamba sasa tunakimbia, sasa tuna slow na hata pressing.
Okay.
Unajua jana USM Alger walishajua kabisa Yanga katikati hawana mtu ambaye yuko comfortable na mpira, ndio maana walikuwa wakipoteza mpira tu wamewasogelea haraka, wana regain tena possession. Kwa nini? Walijua kabisa Yanga hawana mtu ambaye anaweza akakaa na mpira na akawa composed enough kuona matundu na kuweza kupiga kila passes. Hicho ndio kitu ambacho kilikosekana jana kwa Yanga. Kwa USM Alger hawakuwa wanachokifanya kile kwa bahati mbaya, walikuwa wanafanya kile kitu kwa makusudi kabisa, wakiwa wanajua Yanga watapoteza mipira kwenye maeneo hatarishi.
No. Hapo umezungumza vitu viwili. Umemzungumza kukosekana kwa Khalid Aucho, alafu umezungumza in defense of Aziz Ki. Yani kama
kama anategemeana.
yes, yani Aziz Ki hawezi kuperform bila Khalid Aucho.
Of course wanategemeana bila kuwa na mtu nyuma ambaye atamrahisishia mambo, kwa sababu creative players wengi huwa wanapenda kuwa kwenye offensive side of the game, yani wao wafanye kazi yao kule juu zaidi. Ndio maana viungo wanatofautiana, kuna kiungo mkabaji, kuna kiungo mchezeshaji playmaker, alafu kuna attacking midfielder. Hao wote wanasaidiana pale Barcelona. Nitolee mfano Barcelona ile ya moto ili watu watanielewa vizuri. Sergio Busquets alikuwa ndo defensive midfielder ama deep lying playmaker aliyekuwa anaichezesha timu kutokea chini. Kuna Xavi Hernandez, huyu alikuwa ni playmaker, yeye alikuwa ana dictate tempo ya the way Barcelona anavyocheza. Andres Iniesta, huyu alikuwa ni attacking midfielder, yeye kazi yake ilikuwa ni kutengeneza nafasi kwa kina Lionel Messi, David Villa na wengineo kwenda kufunga. Kwa ukicombine vizuri playmaker na attacking midfielder, output inakuwa ni superb. Lakini akikosekana playmaker, ina maana utamlazimisha sasa huyu attacking midfielder arudi kuwa playmaker. Mfano, Manchester United wanacheza vizuri zaidi Casemiro akiwa ndani, akiwa hayupo Bruno Fernandes haonekani. Unahisi kwa nini? Bruno Fernandes badala ya kuwa kwenye offensive side of the game anatakiwa arudi chini kuja kuanza kufanya kazi ya kuiplaymake, alafu ndo akafanye kazi yake ya upande wa pili.
Lakini Ayubu, ukiangalia jana kuna zile mistakes ambazo zilikuwa yani hazimuhitaji Khalid Aucho. Yani kuna mistakes anazifanya Aziz Ki mwenyewe. Kuna watu hapo wameshafungua spaces, ana opt kukaa na mpira. Hiyo pia inawezekana ni kukosekana kwa Khalid.
No, hapana.
Yaani kuna zile mistakes ambazo unajua kabisa kwa creativity yake pass ile atakiwa ameiona. Kuna runners walikuwa wanafanya runs, kuna muda anakaa na mali ana opt kudribble ambapo alikuwa anaweza akaachia mali. Kuna muda tu Aziz Ki yeye kama Aziz Ki.
Hivi unajua sio kila namba 10 ana uwezo wa kupiga kila passes.
Kuna zile pasi fupi yani hapa na hapa Ayubu, Justa anapiga hiyo pasi.
Ndio maana nasemaje, kuna vitu viwili ambavyo vinaendelea kwenye kichwa cha Aziz Ki. Vitu viwili vikubwa.
Azizki bado anahukumiwa na bei aliyosajiliwa na expectations za mashabiki na wanachama wa Yanga. Kwa hiyo kuna moments ambazo anatakiwa awe afanye simplicity, anafanya vitu viwe complex. Kwa sababu gani? Anataka yeye ndo aamue, yani yeye ndo awe decisive kwamba akitoka Azizki amefanya kitu fulani. Hicho ni kitu ambacho bado kinamtesa mpaka sasa hivi. Kumbe Chama anachomzidi Azizki ni sehemu moja tu. Chama huwa yuko simple, sehemu ya kufanya maamuzi yeye anafanya maamuzi, ana pick moments, sehemu ambayo anahisi okay, hebu wengine tushare hii glory. Chama anafanya maamuzi, kitu ambacho Azizki hafanyi. Yani Azizki anahukumiwa na final decision, amuzi la mwisho. Anaweza akafanya kazi vizuri, amuzi la mwisho ndo kitu ambacho kinamhukumu kwamba okay, Mayele ameshafungua, ni ku disguise mwili na piga pasi pale, Mayele akafunge, tushare ile glory, kitu ambacho Azizki bado, yani yeye anahisi alivyokuwa kwenye ile timu yake ya kwanza ASEC Mimosas ni Yanga.
Sasa
ASEC Mimosas alikuwa yuko huru kufanya chochote kwa sababu timu ilikuwa inamwangalia yeye.
Kwa nini ambacho kinamkosti sasa hivi yani?
Selfishness,
Okay.
uchoyo, ubinafsi, kitu hiko alikuwa nacho Morrison, sasa hivi ameacha. Angalia Morrison alichoingia, alichokifanya. Angeweza kushoot kwenye lile eneo alilokuwa jana, lakini akaopti simple decision, ball kwenye up space, Mudathiri ana nod, Mayele anafunga. Simple decision ambayo ime disorganize safu nzima ya timu ya USM Alger, kitu ambacho Azizki angeweza kufanya kile kimoja tu alichokifanya Morrison ndani ya dakika zote alizocheza, Yanga walikuwa wanashinda simply ile mechi.
mi nafikiri Azizki wa kumlaumu ni yeye mwenyewe na kichwa chake. Kuna namna Azizki kelele za watu wa nje ni kama zimemuingia kwenye kichwa chake. Kuna namna unaona kabisa hii ni pasi ambayo Azizki anaiona na anaweza akapiga, lakini ana opt kutokupiga. Kuna muda anajibebesha, yani yale majukumu mazito. Kuna muda ni kama anasahau is team game, na when we win we win together, we lose we lose together. Ni kama anataka kufanya kuprove kwamba okay, mimi mmenisajili hapa kwa pesa kubwa, mchezaji ghali zaidi hapa Tanzania, na mmenisajili kwa ajili ya hizi tournaments. Kuna hicho kitu nahisi kinamuingia sana kichwani, na kama anaweza akapata, yani kama anaweza akakitoa hicho kichwani, he's a good player, lakini kama hatokitoa safari yake inaweza ikawa ngumu sana, japokuwa kuna moments amekuwa akifanya vizuri. Na uzuri wa Azizi na ubaya wake ni kama mtamsema sana, mtamsema sana, atakuja atafunga goli mbili, au atafunga free kick, kelele superb, superb, kelele zitaisha. Yani kuna anang'ata anapuliza, lakini ukiangalia generally sidhani kama Azizki ameperform katika levels ambazo alitakiwa kuperform akiwa na jezi ya Young Africans.
Okay. Vipi kuhusiana na sabu ambazo alizifanya kocha Nabi? Sabu aliyotoa Kibwana Shomari na Dickson Job akafanya akaingia na option ya Juma Shabani pamoja na Joyce Lomalisa. Nini ambacho alikiona Kibwana na Dickson wameshindwa kudeliver kwenye ule mchezo na kipi ambacho hasa alikuwa anakitaka kutoka kwa Juma pamoja na Lomalisa alivyoingiza?
Ile ni tactical substitution, ni substitution ya kiufundi, kwa sababu Yanga walikuwa hawana tena sababu ya kudefend, walihitaji zaidi washambulie ili wakapate goli la kusawazisha. Wako nyumbani na wameshaongozwa 2-1, huwezi tena kuendelea kukaba. Unakaba nini? Uko nyumbani.
Okay.
Ingekuwa ugenini ungesema okay, niendelee kuwa hivi hivi, niendelee kuwa compact, nikiwavizia labda kwenye counter attack, kwa sababu wao watakuwa wanakuja all the time. Lakini upo nyumbani, sehemu ambayo wewe ndio unatakiwa uwe offensive zaidi kuliko mpinzani wako. Na iko ndo kitu ambacho jana mwalimu akaamua amuingize Lomalisa pamoja na Juma Shabani, kwa sababu hawa ni wazuri zaidi kwenye kuoverlap kuliko Kibwana pamoja na mwenzie Dickson Job. Hawa Dickson Job na Kibwana ni wazuri zaidi kuifanya ile defensive partner
Okay.
Hiyo compact.
iwe compact, iwe intact, kusiwe na mianya ya kupitika. Lakini once unapotaka kwenda kushambulia hawezi kuofa kitu chochote kwa sababu si wazuri kwenye kuoverlap, na kutokana na nature ya Dickson Job kuwa ni mlinzi wa kati, kwa bado ana ile defensive mind kwenye kichwa chake.
Mindset.
Na Kibwana Shomari we all know ni mgumu zaidi kupitika, lakini once akienda mbele, hata alipokuwa Mtibwa alikuwa mzuri zaidi kwenye kukaba, sio kwenye end product. Ndio maana hata namba zake, hata ukienda kuangalia Mtibwa hana namba nzuri kwenye upande wa pili wa uwanja, ila ana namba nzuri upande wa kukaba, like Aaron Wan-Bissaka wa Manchester United hana namba nzuri akienda forward, ila ana namba nzuri kwenye tackling, kwenye kukaba.
Lakini Diego Dalot ana namba nzuri kwenda mbele, hana namba nzuri kwenye defensive side of the game. Hicho ndo kitu ambacho unakiona Lomalisa na Juma Shabani wanaweza kuofa. Kwa jana walikuwa mwalimu anaona okay, tuko nyuma, tunahitaji kuwa offensive na mafullback wangu ambao wako offensive wako bench. Hebu ni sacrifice hii mechi, nijitoe mwanga, niwaingize hawa, twende tu muda wote tukawe juu, tukapate goli la kusawazisha.
Kama ni hivyo, ina maana bado tunaona Juma Shabani na Lomalisa kwenye mchezo wa marudiano au wakianza kwenye kikosi.
Ya, kuna nafasi kubwa kwa sababu unaenda ugenini unahitaji magoli, na goli la kwanza nafikiri ndio litakayoamua completion ya game, na Yanga wanahitaji kuwa wa kwanza kulifunga bao hilo. Na ukiongelea watu ambao overlapping wako vizuri na wana whip crosses katika boxi, basi kuna Joyce Lomalisa na Juma Shabani ambao they are superb katika hiyo kazi, na ndio maana kuna asilimia kubwa wakaanza. Lakini pia nafikiri jana Nabi aliona tu kwamba mpango wake umefeli wa kutumia wale kama fullbacks. Ukiangalia anajua kabisa Jobu aweze akaofa kwenda mbele, na kama aweze akaofa kwenda mbele basi at least awe anaingia eneo la midfield, of which kitu hicho pia alikifeli. Lakini pia Kibwana alikuwa mzuri akikaba mpira, akikaba akishaupola anaupeleka kwenye eneo gani? Pasi alizopiga Kibwana ambazo zilifika kwa usahihi katika maeneo ya flanks hazikufika hata pasi tatu. Kwa hiyo ndo maana Nabi akaona okay, let me try something, akaingiza Juma Shaban pamoja na Lomalisa, of which naye Lomalisa anakuja kufanya mistakes ya goli la pili ambapo anacheza blind football, yani amegeukia huku anapiga mpira huku without knowing nani ata receive. Kwa hiyo ni kama plani ya kwanza ya Nabi ilifeli, akaamua kwenda na namba 2, na amekuwa akiwatumia hawa pale ambapo wakina Dickson Job na Kibwana pale ambapo anahitaji kutoruhusu mabao. Ukisharuhusu obvious system inabadilika na inatakiwa uende kwa watu offensive.
Mi naweza nikawa skeptical kidogo.
Okay.
Naamini hata Algeria ataenda kuanza na Kibwana na Dickson Job kwa sababu tayari wako nyuma 2-1.
Na Job.
Hawataki kwenda kujiexpose USM Alger wakapata goli la haraka. Kwa lazima akae nyuma kwanza. Lazima ahakikishe ulinzi kwanza ili je awe makini zaidi, kwa sababu faida atakokuwa nayo USM Alger hawatocheza the way walivyocheza jana. Wataenda kupush zaidi kupata goli la mapema. Kwa hapo ndipo Nabi anatakiwa achange karata zake vizuri. It's either Morrison aanze na Jesus Moloko. Morrison kwa nini aanze? Kutokana na technical ability. Ana uwezo wa kucreate, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo akafanya kitu out of nothing kikaenda kuwa kitu. Morrison. Moloko I mean, kutokana na uwezo wake wa kuoverlap muda wote, kumfanya beki yuko busy asije upande wa pili, inaweza ikawa ni faida kwa Yanga. Kwa hiyo wakawa wanaidhoofisha hii timu ya USM Alger pembeni, kwa sababu hata Morrison ukimpa space behind you anakuua, kwa sababu ana spidi, ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kupiga engo yoyote, ana uwezo wa kutumia miguu yote.
Okay. Okay.
Kwa ninaamini Nabi ataenda akikaa chini akitumia zaidi watu watatu wa juu. It's either Moloko, Morrison pamoja na Mayele juu. Sioni kama ataenda na washambuliaji wawili kwenye hiyo mechi.
Kwani Ayubu aweza akasema okay, nafungua fullback zote mbili akaongeza kiungo mkabaji mmoja.
Okay, sawa.
Issue ni sehemu moja, Waarabu wana uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira. Sasa hivi wameongeza kitu kingine kwenye game yao. Tulikuwa tumezoea kuona wakianguka anguka, ila sasa hivi wameongeza ile technical ability, wameongeza speed kwenye game yao.
Sasa si
Of which sasa kama ona kaba kati, ina maana wewe uko busy kukaba kati. Ina maana hizi utazi, si ndio?
yani sio kwamba yani kwamba nakabia kati tu, nachukua mmoja anakuwa sweeper. Yani mmoja holding, mmoja anakuwa sweeper ambaye anakuwa na sweep kulia na sweep kushoto.
Of course, I know. Umeongeza hivyo. Wao watakachokifanya ni kutengeneza overlap kwenye either flanks. Wewe umeweka defensive midfielders.
Sasa na mimi sina ina overlapping na mimi na wingers ambao wana attack kule, obvious fullback lazima abaki kule.
Yani anachokifanya yeye anatengeneza overloading 2 against 1 kwenye flanks zako.
Sasa sina maana fullback wake itabidi aje.
Faida itakuja wapi?
Fullback wake inabidi aje.
Faida itakuja wapi? Anaweza asitengeneze hiyo 2 against 1 na fullback. Anaweza akawafanya mshambuliaji akawa anajivuta.
Akamtoa mtu eneo la midfield.
Akawa anajivuta kutengeneza 2 against 1. Of which sasa wewe lazima defensive midfielder yako mmoja drop kwenda kuongeza idadi ya mtu katikati.
Ya mtu wale.
Pale ndipo kiungo wao wa ushambuliaji anapoona ile chance ya kuja juu. Kwa umeona ilipo, yani kinachotakiwa pale Nabi anachotakiwa kukifanya, any false ama any wrong move, jamaa atapata goli la mapema.
Yaani
Kwa cha kwanza anachotakiwa kuanza Ni kutokwenda kabisa kufikiria kushambulia.
Okay.
Yaani ahakikishe kwanza anajilinda vizuri ndani ya dakika 25 za mwanzo. Twende zile dakika 20 za kwenda mapumziko, tuone kina Mayele watafanya nini juu. Yaani Nabi akienda akiwa na option ya Lomalisa Juma, mechi itaisha mapema sana Algeria.
Sawa, tutasubiri pia tuone mchezo wa marudiano kwa namna gani utakavyokuwa, lakini sisi tunaendelea kuizungumza Royal Sports kutoka kwa PMBet, ambapo kila wiki tunatoa washindi watano. Wa kwanza kabisa, wa kwanza anaondoka na boda boda aina ya Boxer, lakini kuanzia mshindi wa pili mpaka watano wanaondoka na simu aina ya Phoenix. Sio simu tu, ni simu janja. Ana file kubwa kabisa. Kilele cha promotion hii mtu anaondoka na gari aina ya IST.
Acha kutumia vitochi.
Mimi naongelea gari, viatu vitafly sana. Maana viatu nikiangalia viatu vimeisha upande hivi.
Of course.
Ila ukiwa kwenye gari si unakanyaga tu. Kwa hiyo endelea kucheza ili uchukue gari.
Sasa hapo pia kinaisha upande mmoja, kiatu kimoja ndo kinaisha.
Sasa gari unakuwa unatumia nguvu. Gari unagusa tu. Lakini ndugu yangu hapa anakanyaga sana.
Ila haiwezekani, unajua? Hapana, unajua bwana, ukiwa na gari
Yaani Ayubu kuzungumzia gari mpaka kaegemea kwanza,
Simona amerudi nyuma, alishoka tayari.
yani kaanza kufanya na
Alishoka ile kwamba ana uhakika anaweza
bwana, gari bwana. Kwanza gari unakuwa na heshima. Yaani kwenye hivi vikao vya familia ukipiga honi unajua yes, Mkulunga in the house.
Ayubu huyo anakuja. Basi sawa bwana. Fanya hivyo nawe basi uli kuondoka na mkoko kwenye kilele cha promotion hii, lakini endelea pia kuondoka na bodaboda za kutosha kwa kila wiki ambazo zinatoka, na simu endelea kujiokotea za kutosha kutoka Playmaster. Alafu sisi tunahamia kwenye gia nambari 2. Tunaipola gia nambari 2, tukizungumza Leicester City ambao baada ya kutoa ubingwa msimu wa 15-16 sasa hivi wameshuka daraja bwana.
Muda wa maokoto.
Muda wa maokoto as in how?
Kwenda unaenda kurusa pale.
Kuokota wachezaji Leicester. Yaani pale ni hapa.
Unaenda kukomba.
Yaani unashika mkono. Ushaambiwa yule anashikaga mkono tu ameondoka naye. Ndio sasa hivi wachezaji wa Leicester.
Yaani ushakutana mwanamke kakusumbua sana. Yaani kakusumbua. Alafu kazalisha watoto wawili, baba tofauti tofauti. Ukienda
Kilaini ndo Leicester ilivyo sasa hivi.
ndio list. Wameshikilia wachezaji wao, wameshikilia kipindi watu wanawataka wameshikilia. Sasa wameshuka daraja.
Basi sawa, lakini kuna tunavyozungumza Leicester City tuko sambamba kabisa na Royal Win ya Playmaster ya PMBet, ambapo huku kutoka casino sasa watu wanaendelea kujizolea magari. Huku kuna magari ya kutosha.
Kabisa.
Kuna Dualis 5, kuna IST 10 na simu janja smartphone 100.
Ndio. Ndio.
We.
100.
Michael naye anasikia hili jambo nafikiri.
Sasa kama wewe una nuksi, una mikosi, una mabalaa kwenye
Achana naye, achana naye.
Hata hapo ukishindwa, hata hapo.
maisha mwako.
Hata hapo.
Jamani.
Yaani simu 4, boxer moja ndani ya wiki. Ayubu, hata kama
Kwanza gari 10.
Hiyo
unagusa, yaani ndani ya wiki tu,
Gari 10.
hiyo kwenye Royal Sport.
ndani ya wiki kwenye Royal Sport ndani ya wiki.
Hiyo kwenye Royal Sport.
Kuna
Alafu kwenye Royal Win una IST 10, una Dualis
Chuma. Kuna dualist
5.
5
5.
Simu 100 za hizi simu janja.
na simu 100.
Hivi Michael anafeli wapi?
Asi nakwambia yule timu iko pungufu.
Kuna mtu anamkaba.
Timu iko pungufu.
Basi kipa
Kipa hayupo golini.
Kipa katoka.
katoka.
Kipa katoka. Sababu haiwezekani kila siku sisi tunamsisitizia acheze hii Royal Win, hataki kuelewa. Yaani kile kitu chake kile sio cha mwaka 47 kwa sababu bado ana ngoma zile za enzi zile. Yaani
Sasa na uzuri pia wa Royal Win, hivi vitu vyote huwa vinatoka random. Yaani sio kama kwenye Royal Sport kule ambapo tuna mshindi wa kwanza anaondoka na pikipiki, alafu kwanza mshindi wa pili mpaka wa tano anaondoka na bodaboda, kwanza mshindi wa sita mpaka wa 10 anaondoka na 100,000, wanaobakia wote wanaondoka na shilingi 50,000. Haiko hivyo. Huku ni random.
Yoyote.
Vile ambavyo utaendelea kucheza mara kwa mara. Kwanza tiketi moja ni ucheze tiketi shilingi 500. Mchezo wowote ule wa kasino ambapo wenyewe rafu yake inafanyikwa saa 4 asubuhi. Kila siku saa 4 asubuhi ndipo anatafutwa mshindi. Kwa hiyo wewe ambaye umeanza kununua tiketi yako moja kwa shilingi 500, ina maana tayari jina lako linajiweka kwenye draw. Ukinunua tiketi ya pili kwa shilingi 500, tayari. Tayari, tayari, tayari. Imagine ukicheza mara 20. Ina maana pale jina lako lipo.
Unajiweka katika mazingira mazuri zaidi.
Ina maana sasa ile ikizunguka
Ikispin wewe.
10,000 inaweza kanunua dualist.
Unaweza ukachukua tu 10,000 yako ukajaribu ti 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 ti, baadaye
Unaiweka pale.
Hivi unajua uzuri ukiwa na gari, hata kama una nyumba, ukiwa na gari kama yani huku nahisi kama ninakanyaga clutch yani.
unapigiwa, oh, umeshinda Dualis. Yaani sasa usianze kuchezesha miguu kama unakanyaga pedo.
Yaani kama nakanyaga clutch, yani naona kabisa nakanyaga clutch, nataka nitie gia.
Ile sasa ile 10,000 ukitoka hapa ile 10,000 tia kule.
Nataka nitie mimi nitaenda kuweka. Unajua uzuri ukiwa na gari ukitembea kwanza hata rangi yako ya asili inarudi, sababu ile AC na kupiga piga unakuwa uko vizuri, lakini pia upigwi na huu mwanga wa jua kizembezembe.
Mara 20 tu.
Kwa hiyo rangi yako ile unaipreserve, rangi yako ile halisi. Lakini faida ya tatu kwamba ukitembea unaweza ukampa lift vijana kama ovyo ovyo, unawapa lift na unaheshimika.
Kaka.
Yani ukishuka afu kale kafunguo umekaweka hapa, hata kama una nyumba, hata kama una nyumba.
Mimi viatu vyangu bado havijaisha.
Yaani gari inakufanya uonekane kama una maisha fulani hivi. Ili kwanza hata kama ukienda kwenye deal kunegotiate, yani una uwezo wa kunegotiate kwa pesa ndefu, kwa sababu mtu kwanza anakuangalia ulivyokuja. Umekuja huko umepanda boda boda, huyu anampigia,
Na simu kama ya Michael. Wewe umekuja na boda boda afu simu kama ya Michael.
huyu 100,000, lakini una smartphone nzuri kabisa. Umeweka funguo ya gari hapa, umekaa chini una negotiate deal. Mtu hata ukimwambia bwana, mimi siwezi kufanya kazi na wewe bila kunipa milioni 50, sifanyi kazi na wewe, hii issue yako.
Akuelewa kidogo.
Yes, akiangalia kwanza, okay, amekuja, the guy is smart, amepaki usafiri pale, ana simu nzuri kabisa.
Sasa hiyo ni marketing strategy.
Sawa. So kwa sisi tuliosoma marketing, yani the way ile physical appearance inakusaidia wewe kwenye ku finalize deals.
Aha. Aya, sawa. Kwa kifupi tu ukitoka hapo kachukue simu alafu weka shilingi si chini ya shilingi 500. Kama unataka tiketi moja basi inatosha, lakini kama unahitaji zaidi basi
Tiketi moja taka 20, yani ulivyosema 20 ndio imekuwa namba ya bahati. Na 10,000.
ehe. Basi sawa, tuizungumze sasa Leicester City. Tuizungumze Leicester City. What happened msimu huu? Nini kimewakuta Leicester msimu huu?
Si msimu huu tu, tangu msimu uliopita. Na anguko la Leicester ilikuwa linakuja taratibu taratibu. Ukiangalia mara baada ya kutoa ule ubingwa 2015-16, senior players waliondoka, wakajaribu kusajili wachezaji sawa, wakaweza kumaintain team, wakatoa FA Cup misimu miwili iliyopita. Baada ya pale hawakufanya tena sajili zozote, kama kikosi kilibaki vile vile. Kwa hiyo hapa cha kwanza kumlaumu ni mmiliki wa timu. Mara baada ya kufariki yule mzee mwenyewe, mzee Vichai ambaye alikuwa anamiliki ile timu, timu ikawa yuko kwa mwanae. Sasa huyu mtoto nafikiri maisha yake ya luxury life ambayo ameyachagua, ameacha kuinvest, ameacha kuwekeza kwenye timu zaidi, na hicho ndio kitu ambacho kimefanya Leicester wakabaki na wachezaji wengi wale wale tangu afike Patson Daka, Iheanacho kwenye safu ya ushambuliaji pamoja na Jamie Vardy mkongwe. Hakuna ingizo jipya nyingine ambalo limeingia kwenye eneo la kushambulia. Wachezaji bado wale wale kina Marc Albrighton, wachezaji wale kina Harvey Barnes ambao ndio wanaonekana kuibeba timu. Hakuna ingizo jipya. Kwenye midfield ni wale wale kina Youri Tielemans, wakati kikosi kinahitaji kiwe refreshed. Ukienda nyuma kina Caglar Soyuncu, huu msimu wangapi? Timu inahitaji kuwa refreshed. Kwa kitu ambacho Leicester walifeli ni kutegemea zaidi falsafa ya mwalimu na mbinu za mwalimu kuweza kukipush kikosi kwenye mafanikio, na si unajua wachezaji wakishacheza misimu kadhaa kwenye timu yako wa offload, waache, waruhusu waende sehemu nyingine, alafu sajili wachezaji wengine ambao watakuwa na ile njaa ya kuitumia Leicester kama platform ya kwenda sehemu kubwa, kwa sababu kina Harvey Barnes walivyokuja walikuwa na njaa ya kuitumikia Leicester kama platform ya kwenda Arsenal sijui wapi, na wamefanya hivyo. Timu kubwa zilipokuwa zikiwahitaji Leicester wakakataa kuwauza. Kwao namlaumu mmiliki na namlaumu pia mkurugenzi wa ufundi John Rudkin kwenye hiki ambacho Leicester wamekipitia. Leicester walishatengeneza status fulani hivi ambayo hawakupaswa kurudi tena chini, walitakiwa wa maintain.
Mimi nafikiri
Yaani wamekuwa kama wanaanza upya tena sasa hivi.
ya, na inabidi waanze upya kwa sababu obvious ile core team na wale good players wakina Maddison, ukimwona yani ni ngumu sana kumuona Maddison anacheza championship, wakina Youri Tielemans. Ni wachezaji ambao obvious unajua tu watu wataenda kufanya maokoto, lakini kwangu narudi pia kwenye eneo la usajili ambalo Brendan Rodgers alitoka alisema anahitaji usajili, na bosi akamwambia kama unataka usajili uza.
Na akiangalia watu ambao wanatakiwa kuwauza ndo wale wachezaji ambao ni key players kwenye timu. Watu wanaenda pale wanasema okay, wanakuja kuuliza tunamtaka Maddison. Yeye akiangalia Maddison ni key player, siwezi nikauza. Kwa hiyo nafikiri mtego ulikopo hapo. Yeye ameambiwa auze ili asajili, lakini anashindwa kuuza kwa sababu wale ndo ni key players wake.
Ndio key player wake.
Na hicho ndio kitu ambacho kimefanya amestick na wale watu. They're exhausted for, yani it's been a long time wamekuwa wakicheza, they're exhausted, na hicho wameshindwa kutoa 110 katika jezi ya Leicester msimu huu, na ili anguko kama hawatalichukulia serious linaweza likashuka tena huko chini.
Sababu kuna timu nyingi zishashuka na zikapotea. Wigan Athletic, kuna Sunderland, kuna Portsmouth.
Wigan Athletics, hata Nottingham yenyewe imekuja kurudi sasa hivi, ishashuka hadi ligi daraja ya kwanza.
Portsmouth, yes. Tuna mfano wa timu nyingi ambazo zilikuwepo. Blackburn Rovers, mabingwa mwaka 1995, wako wapi sasa? Hawapo. Kwao kiuhalisia kwenda Championship ni ngumu kurejea kwenye EPL.
Kwenye Premier League.
Hivi Rogers atabaki? Nani Smith.
Sikamsha kwa sasa. Dean Smith mkataba wake ilikuwa ni kumaintain timu isishuke. Baada ya hapo
Kwa
Ina maana naye shughuli yake imeishia hapa.
anaweza akabaki ama asibaki. Of course.
sema kwa vile imeshuka aende tu kule. Sasa ana kipi cha kupoteza?
Akabakasalia. Sawa, lakini Leicester City yenyewe imeshuka daraja rasmi ikiwa nafasi ya 18. Ina maana walioambatana nao ambao wameshikana mikono kwa pamoja ni Leeds pamoja na Southampton ambayo alimlazimisha Liverpool sare ya goli 4-4.
Soto. Yaani ukiviangalia vikosi, yani Leicester hakustahili kushuka daraja. Yaani in
Exactly.
Yeah, of course.
terms of squad, yani ana squad ambao yani it's a very good squad. Sio kwamba ni they are superior, lakini they have a good squad, na nafikiri wanajilaumu wenyewe mpaka sasa hivi.
Yaani wana good players ambao wanahitajika na timu kubwa. Why unashuka daraja? Kuna something wrong kwenye uongozi.
Uongozi ndiko ambapo kuna mabadiliko ambayo yanatakiwa yafanyike. Lakini Leicester wameshuka kwa jumla ya alama 34 kwenye michezo 38 jumla waliocheza, huku Leeds wakishuka kwa alama 31 na Southampton akiwa na alama 25. Yaani hata idadi ya michezo haijakaribia.
Hata anguko la Southampton pia nalo kuna kitu ambacho tujifunze. Unajua Southampton ilikuwa ni selling club.
Yeah.
Ilikuwa inazalisha, inazalisha, inauza.
Inauza.
Lakini academy yao tena sasa hivi kwa muda mrefu imepita hawajatoa tena product. Toka James Ward-Prowse atoke hakuna
Ward plus
Hakuna tena mwingine.
product nyingine.
Okay. Sawa, sisi hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha Sports Gear leo hii tukiwa sambamba kabisa na Royal Win ya Playmaster ya PMBet. Endelea kucheza kasino ili uweze kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanaondoka na Dualis au IST au simu. Kila siku mshindi anatoka mmoja na akiondoka na kati ya hivi vitu vitatu kwa siku hii, kwa siku moja. Rafa inafanyika kila siku saa 4 asubuhi. Kwa hiyo naingia tu kwenye website pale ili uweze kuangalia ni wapi, ni nani ambaye ameondoka na ushindi kutoka Royal Sports au Royal Win kwa siku husika. Lakini nikukumbushe pia description pale, kwenye description yetu tutakuwekea pale link kwa ajili ya kutembelea moja kwa moja. Ukibofya tu ile inakupeleka moja kwa moja kwenye website ya PMBet. Fanya hivyo ili uweze kuondoka na zawadi kemkem kutoka kwa Playmaster. Mimi naitwa Justa Julius, napatikana Instagram ukiandika I am Justa Julius. Ayubu Mgando, Raymond,
Mganda underscore JR.
ASAP_Remo.
PMTV inapatikanaje hivi?
PM Tanzania. PM Tanzania.
PM Tanzania kwenye YouTube ndio tunapatikana hivyo.
YouTube PM Tanzania.
Lakini kwenye mitandao ya kijamii ambako ni TikTok, Twitter pamoja na Insta ni PMTV TZ.
Twitter. Twitter. Tanzania.
Endelea kutembelea kwenye page za mitandao ya kijamii ili uweze kufahamu pia ni vitu gani, updates nyingi ambazo tutakuwa tunakuwekea huko. Alafu sisi tunakutana hapa kesho Jumanne. Ciao.